Bei za mafuta kwa mwezi Juni zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, bei ya mafuta kwa mwezi Aprili pamoja na mwezi Mei ilikuwa ni shilingi 2642. Bei ya petroli kwa mwezi Juni kabla ya fidia ilitakiwa iwe shilingi 2924. Bei ya mwezi Juni mwaka 2022 baada ya fidia ni shilingi 2800. Serikali imefidia shilingi 124 katika kila lita moja ya mafuta. Kwa upande wa dizeli, bei kwa mwezi Mei ilikuwa ni shilingi 2644, bei ya April pamoja na Mei. Lakini kwa bei ya dizeli pia kwa mwezi Juni kabla ya fidia ilitakiwa iwe shilingi 3582, lakini bei ya mwezi Juni baada ya fidia itakuwa shilingi 2820. Na serikali itafidia shilingi 762 kwa kila lita moja ya mafuta ya dizeli. Na kwa upande wa mafuta ya taa, bei ya mwezi Aprili na mwezi Mei ilikuwa shilingi 2173. Bei ya mafuta ya taa kwa mwezi Juni kabla ya fidia ilitakiwa iwe shilingi 2782, na baada ya fidia bei ya mwezi Juni kwa upande wa mafuta ya taa itabaki hiyo hiyo 2782. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wenzangu, bei ya mwezi Juni itakayoanza kutumika rasmi kuanzia kesho tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 itakuwa kama ifuatavyo. Petroli itauzwa kwa shilingi 2800, dizeli shilingi 2820 na mafuta ya taa shilingi 2782. Sote tunafahamu kuwa bei za mafuta katika soko la dunia zimeendelea kuongezeka hata kwa mwezi Juni. Lakini pia serikali imeendelea kufidia bei hizi za mafuta. Kwa tutumie pia fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutoa nafuu kwa wananchi na kufidia bei hizi. Na kwa mwezi uliopita, mwezi Mei, serikali imefidia takriban shilingi bilioni 3.6 katika bidhaa zote za mafuta. Ndugu waandishi wa habari na wananchi, mamlaka inapenda kuwajulisha wananchi kuwa bei tulizotangaza leo hii ndio bei halali na zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2022. Aidha, tunawasisitiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na wadai risiti kila wanaponunua mafuta katika vituo vya mafuta. Tunasisitiza swala la risiti na nyinyi mmekuwa mashahidi kwa muda mrefu, takriban mara zote tukitangaza bei tunahimiza swala la risiti, na wenzetu wa mamlaka bodi ya mapato nao wameanza kulifuatilia. Kwa hiyo na sisi tunahimiza mbali ya swala la kodi, lakini pia risiti inabaki kuwa ni kielelezo iwapo mwananchi atapata changamoto yoyote katika kituo cha mafuta, na iwapo atapata changamoto yoyote basi asisite kuwasiliana na sisi papo hapo au haraka iwezekanavyo kwa namba yetu ya bure ambayo ni 0774 87 12 12 ili tuweze kumsaidia katika huduma yoyote ikiwa ni ya maji, umeme, mafuta ama gesi. Asante.